Waliojeruhiwa katika ajali hiyo ni mzee Ali Kangajaka mwenye umri wa miaka 68, Juma Sabas ambaye ni baharia wa mamlaka ya bandari jijini Tanga, Milian Mngazija mamalishe na Godfrey Msagati ambaye amejeruhiwa vibaya sehemu za kichwani, ambapo wote kwa pamoja wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ya Bombo wakiendelea na tiba. Wakielezea tukio hilo, baadhi ya mashuhuda wamesema dereva aliyejulikana kwa jina la Juma Mwinzari alichukua gari la mmiliki aliyejulikana kwa jina la Musa Shemkai na kuliendesha, ndipo lilipomzidi nguvu na kwenda kuparamia watu waliokuwa katika klabu cha pombe za kienyeji cha Ukumi, kisha kugonga ukuta uliokuwa na duka la mtu aliyekuwa jirani.
Kwa hiyo akakuta gari watu pale imepaki, mwenyewe mizigo yake, yeye akapanda ile gari. Akaja nao mazima. Kupanda mazima akabidi watu agonge watu. Mimi nashangaa, maji yote kushinda nini? Na boti ya gari. Naanza kulia sababu ngoja kulia. Nimelia ni vibaya sana. Pressure imepanda.
Kwa ujumla nilipata mshtuko mkubwa sana. Hapana, nitamaki gari hii hapa ishachukua kibanda hiki, unaona, yaani nashangaa imeingia kwenye ukuta huu. Nitokea kutoka nje tu bila kupata nani yote kwamba imekuja vipi au imeingia vipi au ulikuwa ni nani.
Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwa katika eneo la tukio, wamedai kuwa baada ya ajali hiyo, mmiliki wa gari alikuwa akijiandaa kuliondosha gari hilo kabla askari hawajafika ili kupoteza ushahidi. Ndipo alipokutana na baadhi ya vijana waliotaka kumpiga wakimtaka aliache gari hilo hadi askari atakapopima kwa mujibu wa sheria.
Atakani ile sosi aitoe pale, lakini sisi tuna ndugu zetu pale, na nikicheki kuna mama yangu huyo hapo huyo. Ndio nikamwekea biti mzee, nikamwambia bwana mzee, kuni nimemshikia, nikamvuta kwenye kioo. Kwa nini unarudisha gari hali ya kuwa tayari ushawapiga au unarudisha tena gari? Na maana uwamalize wote.
Lakini.
Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Tanga linawashikilia watu wawili ambaye ni mmiliki wa gari hilo na mtuhumiwa ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kutoka hapa jijini Tanga, ni William Mngazija, ITV.